BMG, pamoja daima.
Watu hawa tunawapa mafunzo, watu hawa tunawawezesha wao wenyewe kuanzia kwenye miji yao. Pia tuna makongamano na viongozi wa dini. Kwa tunachokifanya kwanza, tunaanza na wao. Wao kule wanaishi, wanashughulikiaje haya mashauri. Tuna viongozi wa serikali za mitaa, hawa tunajenga uwezo kuanzia ngazi za vijiji na kata. Wanatozo na vikwazo vingi sana. Tunashughulika pia na wanaume ambao wako kwenye ndoa na wasio kwenye ndoa. Tunashirikisha watoto wa shule za msingi na sekondari wa kiume. Tuna makundi ya bodaboda. Hao ndio wanaume ambao tunashughulika nao. Lakini kazi hii hatuifanyi tu kutokea kichwani. Sisi tuna mbinu ambayo tunatumia inatusaidia kutengeneza jumbe na kupima matokeo, inaitwa sasa. Utaona swala kubwa la kuimarisha mahusiano, tunaangalia matumizi ya mamlaka. Usiende kuambia watu haki, haki, haki. Tunaangalia, je, mwanaume na mwanamke wanatumiaje mamlaka yao ndani ya mahusiano, na je, ndio namna inayowapa faida? Kwa mfano, ukienda mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Mara, wanaume wengi wakishavuna, wakati wa kulima wako kwenye ile picha ya lavulavu nyingi sana, ahadi nyingi sana, tukilima itakuwa hivi. Lakini ukienda kama Misungwi, mwanaume anaweza akatoka na milioni 10 za mavuno akaenda eneo linaitwa Kidarajani, Misasi, kufunuliwa paja tu, anahonga shilingi 50,000. Huku akiomba penseli nyumbani anasema sina hela ya kuchezea. Akiomba hela ya matumizi nyumbani anasema tumia akili yako. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza midahalo ya wanaume juu wanapotumia kipato kinachopatikana, kiwe kwa kuuza mifugo, kama namna ndio inayowanufaisha. Focus inakuwa kwenye faida na hasara. Ukimwambia kwamba wote mko sawa, approach hii inaweza isimuingie. Kwa hiyo hii imesaidia sana. Tumeona wanajenga nyumba bora, wanasomesha watoto, wanaanza kufanya mambo ya maendeleo kwa pamoja.
Binti akiwa anaenda kuolewa, anakalishwa chini, anaelezwa status ya kuingia kwenye ndoa. Lakini mwanaume akiwa anaenda kuoa, kama ni kati ya 100% wanaoambiwa status ya ndoa, inawezekana ni 2%. Kwa hiyo ni changamoto, tuache mambo ya ndoa. Siku ya wanawake duniani huwa tunasherehekea siku ya wanawake duniani kila mwaka mwezi wa 3 tarehe 8. Tunakaa wanawake kama wanawake, tunajadili mambo ya wanawake, na unakuta kweli tunajadili changamoto nyingi, wanaume wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini sasa wewe wanaume hawapo pale, hatujaenda na waume zetu, lakini tunakaa sisi wenyewe wanawake tunajadili habari za wanawake na wanaume wakati wao hawapo. Ni changamoto.